Pangani na kwenda kuunganisha mpaka Bagamoyo pale Makurunge kupitia Saadani iwe inakwenda kwa kasi sana, kwa sababu hii ni barabara ya kimkakati. Nimepata fursa katika agizo hayo niliyoelekezwa kuja kuyakagua, nimeona daraja hili. Daraja kwa namna ambavyo nimeona kazi inakwenda vizuri, inaridhisha. Asilimia ambayo tumeilenga kuwa tumeifikia na asilimia ambayo wakandarasi mmekwisha kuifikia sio mbaya, tofauti ni ndogo, lakini ningetamani na ningependa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ni vyema muongeze kasi na muwe mbele ya muda. Muda wa kufanya kazi, giza lisiwe kikwazo. Fanye kazi usiku na mchana. Tunataka daraja likamilike kwa mapema na kwa ubora. Watu wa Pangani wanataka sasa waanze kupita hapa na waachane na habari ya kivuko. Kwa hivyo msilale usingizi, ongezeni vibarua wa kufanya kazi, ongezeni wataalamu, ongezeni na machineries za kufanyia kazi. Tunataka usiku na mchana. Kwa wakati mwingine tutataka ripoti za usiku ziwe zinanifikia pia vile vile. Mfanye mapema, hatuwezi kujua itakuja mvua kubwa, itakuja nini, itazuia kitu gani. Kwa hivyo kile kinachowezekana kufanywa mapema kifanywe kwa mapema kabisa, tena kwa ubora. Pamoja na hayo, nimeelekezwa kwamba kuja kukagua wafanyakazi wanaofanya kazi hapa. Kama vijana wa Pangani wamepata kazi hapa, mmeniambia kwamba wako vijana wengi wanaofanya kazi. Imani yetu na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hii miradi iwanufaishe vijana wenyeji wa maeneo husika, kwa sababu sio lazima kazi zote ni za kitaalamu, zinataka wataalamu watoke maeneo mengine. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba wale vijana 325 mlionionyesha pale wanatoka hapa Pangani, sio kweli? Kwa hivyo wengi mmewachukua maeneo mengine. Nani Msofe, hebu nieleze juu ya jambo hili haraka.
Kwa majina naitwa Basilio Liberatus Sila, ni msimamizi wa mazingira na mahusiano ya jamii kutoka kwa mkandarasi. Tuna wafanyakazi 304 na kati ya wafanyakazi hao 304, wafanyakazi 79 ambao ni sawa na asilimia 26.1 ni wafanyakazi ambao ni wazao wa hapa Pangani na wengine ni wafanyakazi kutoka maeneo tofauti tofauti wakiwepo mpaka wa nchi za nje. Kwa hiyo katika hao vibarua wako ni 44 na waliobaki ni wataalamu wakati ambao ni madereva na wengine ni masteel fixers na wengine ni maoperator. Sasa mradi wetu kutokana na namna unavyofanya kazi unahitaji wataalamu wengi kuliko wasaidizi kutokana na haja na matakwa ya mradi jinsi yanavyoelekeza. Kwa hiyo shughuli zote tunazozifanya ambazo zinahusisha wafanyakazi au zinazohitaji wataalamu wakati na wale wa juu na hata wale wasaidizi, tunachokifanya huwa tunawasiliana na serikali za vijiji kuwapa taarifa kwamba tunahitaji watu fulani, wakipatikana tunawatumia na wanafanya kazi vizuri kulingana na jinsi wanavyoweza.
Sana, hatuna maneno matamu. Ombi letu moja tu, kuanzia pale mwisho wa lami ilipopigwa mpaka kuja hapa Pangani ni kilomita 10. Niombe kwa pesa hiyo iliyotoka, basi mkandarasi aimalizie hii barabara kutoka hapa Pangani mpaka hichi kitengo ambacho kilichobakia ili tuweze kuunganisha. Kwa hiyo imani yetu hii barabara kukamilika kwake itatutoa pangoni, tunaenda kupaa angani kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo la pili kwa maana loti 2 ni hili ujenzi wa daraja mpaka hii barabara ya Tungamano. Hapa una mkandarasi mzuri, una consultancy nzuri. Hapa hatuna maneno, tunawapa maua yenu TANROADS, tunakupa maua yako Mheshimiwa Waziri. Hakuna ubabaishaji hapa. Kazi inaonekana, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Mradi huu unasubiriwa kwa hamu kubwa, sio tu na Wanatanga na Watanzania na watumia bandari na wananchi ambao Watanzania pia na Uganda wanaotumia Mradi wetu huu wa mafuta. Na tushukuru sana kwa maelekezo yako, na kwa hakika tunapongeza hao wanaofanya vizuri, lakini kwa wale ambao hawakufanya vizuri, wewe mwenyewe umeelekeza kwamba utashughulika nao. Sisi kama Tanga tunaomba ombi ambalo ameeleza Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kile kisehemu cha kilomita 10 zile ziongezwe za lami.
Tunaita A2 kwa sababu barabara inahesabiwa kutokea Makurunge umbali wake. Kwa hiyo tunaanzia Makurunge kuja hivi. Kwa hiyo nguzo ile ya upande wa pili kama hii, ile ni nguzo ya kwanza tunaita A1. Hii ni A2. Hapo katikati kuna nguzo nyingine 8 za kwenye maji. Kwa hiyo karibu sana, tuna maeneo kadhaa ya kuonyesha michoro ya daraja. Kwa hiyo hapa tulipo nafikiri umeshaona hiyo ni nguzo ambayo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo nadhani tuendelee, tuelekee kwenye michoro. Where did you put the boat?
Here.
Here.
Yeah.
Okay. Sogee pale kwenye miavuli ndio kuna